Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu zangu katika Yesu Kristo, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Ni nafasi nyingine ambayo Mungu amenikabidhi nipate kupitisha ujumbe huu kwako, ewe mpendwa muumini ambaye umeamini katika jina la Mungu na umeamini katika neno la Yesu Kristo. Usiku huu ni usiku mwema ambapo Baba wetu aliye juu mbinguni ameturuhusu tukutane katika roho tukapate kujifundisha pamoja, maana yeye ni Mungu ambaye ni Baba wa sisi wote, na kwa imani tunaunganika pamoja na kwa roho tunaunganika pamoja, tu watoto wa Baba mmoja. Haijalishi uko sehemu gani, haijalishi wewe ni wa kabila gani, haijalishi wewe ni wa ajenda gani, sisi wote tumefanyika kuwa wana kwa upendo wa Yesu Kristo. Nachukua muda huu kuomba nikilikaribisha neno hili ambalo Mungu amekusudia kwamba tukapata kulisikiliza pamoja nanyi. Tuamini na tuombe mahali popote ulipo pale. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kutukuza mfalme amani, wewe ni Mungu. Baba, neno hili likija Bwana likakumbane na kila roho ambayo Baba inailihitaji kulisikiliza, na kila roho itakapolisikiliza neno hili Bwana, na basi ipate kufunguka na ikapate kujua kwamba wewe ni Mungu wa ahadi. Asante Mtakatifu wa takatifu, maana Baba uliahidi mengi na Baba unakusudia yote kuyatenda. Baba, tunaenda kusikiza neno hili Bwana ambalo ni ujumbe wako wa usiku huu. Baba, likatubadilishe, likatujenge, likatuinue kutoka kiwango kimoja hadi kingine katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Pokea sifa Yesu Mungu wetu, maana Baba unastahili. Ni kwa haya machache naomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, leo nataka tujifundishe kuhusu Mungu wa ahadi. Mungu wetu ni Mungu ambaye hufanya kazi kulingana na ile ahadi ambayo aliahidi kufanya. Maana Mungu anapotoa ahadi, hutoa ahadi, na baada ya kutoa ahadi anafanya agano. Bwana asifiwe sana. Mungu hutoa ahadi, kisha baada ya kutoa ahadi anafanya agano. Na Mungu hufanya agano na mwanadamu. Kila mtu anayemwamini Mungu, kila mtu aliyeacha mambo ya dunia, akaacha mambo ya ulimwengu, akamtazamia Mungu, alifanya agano na Mungu. Na zipo ahadi ambazo Mungu aliziahidi na lazima atazitimiza katika maisha ya yule Mkristo, katika maisha ya yule mtu ambaye ameamini Mungu. Mungu anapoahidi ni lazima anatimiza. Kwake haikawii, kwake haiji mapema. Ila kwetu si wanadamu tunaona kwamba Mungu amekawia kutimiza ahadi zake. Tunaangalia kwamba Mungu amekawia kutimiza mapenzi yake katika maisha yetu. Tunaangalia ni kama Mungu ametuacha. Sio hivyo. Kile ambacho Mungu aliahidi ni lazima anakitimiza. Mungu alipomwahidi Abrahamu kwamba atampa uzao wake utakuwa mwingi kuliko ama kama nyota za angani, atakuwa na uzao mwingi sampuli ya mchanga wa baharini. Bwana asifiwe sana. Aliahidi, na Abrahamu wakati ule hakuwa na mtoto, lakini Mungu alimwahidi. Baada ya Mungu kuahidi, akafanya agano naye. Baada ya Mungu kufanya agano na Abrahamu, basi Mungu akatimiza ahadi ile ambayo alikuwa amemwahidi Abrahamu, akampa mtoto. Sarai au Sara akashika mimba, akaweza kumzaa mtoto Isaka. Na kutoka kwa Isaka, kwa sababu Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu kwamba na uzao wake utakuwa mkubwa, utakuwa mwingi, basi akambariki Isaka, maana akamwambia kwamba kwa vile nilimwahidi babako Abrahamu, basi na uzao wako utakuwa mwingi. Bwana asifiwe sana. Sio uzao tu ambao Mungu alimwahidi Abrahamu akampa, bali pia na mataifa. Mungu alimuonyesha Abrahamu. Kuna wakati ambapo Abrahamu na Lutu walikuja wakatengana, maana kulikuwa na ugomvi kati ya wafanyikazi wa Abrahamu na wafanyikazi wa Lutu. Walipotengana, Lutu akaenda kule kwingine na Abrahamu akasalia mahali pale. Mungu akamwambia kwamba nainua macho yako katazame. Akamwambia kwamba tazama hii nchi ambayo unaitazama, tembea ndani mwake kwa mapana na marefu, tembea ndani mwake. Abrahamu akatembea na Mungu akasema kwamba na nitakupa nchi hii. Bwana asifiwe sana. Na hakika Abrahamu alipewa nchi ile. Ndio maana Abrahamu hadi wa leo ndiye baba wa imani. Maana Mungu alimwahidi, na yote ambayo Mungu alimwahidi yalipata kutimia. Bwana asifiwe sana. Na katika kutoka kwa uzao wa Abrahamu, nasi tu watoto ambao tulitoka katika uzao wa Abrahamu, maana sisi tunaamini kwamba Mungu wetu alitutoa sisi katika uzao wa Abrahamu. Na kwa vile sisi tu watoto wa uzao wa Abrahamu, zile ahadi zingali hadi wa leo zinazungumza. Zile ahadi ambazo Mungu alifanya hadi wa leo zinazidi kutendeka katika maisha yetu. Mpendwa, jua kwamba zile ahadi Mungu alizomwahidi Abrahamu zingali zinafanya kazi hadi wa leo. Haijalishi ni kipi kinakusumbua, haijalishi ni yapi unapitia, ahadi zile ambazo Mungu wa mbinguni aliziahidi zitatimia katika jina la Yesu Kristo. Maana aliahidi kumbariki Abrahamu, na baraka zile hadi wa leo zinazidi kuzungumza. Ndio maana sisi tungali tunabarikiwa hadi wa leo katika jina la Yesu Kristo. Aliahidi kwamba atatupa sisi kuwa juu ya mataifa, na wangali hadi wa leo tuko juu ya mataifa, maana Mungu wetu ametupenda. Mpendwa, Mungu wetu anapoahidi, yeye hukumbuka ahadi zake na huzitekeleza. Maana ahadi za Mungu hazirudi mbinguni bure. Ni kama tu mvua jinsi ambayo kutoka mbinguni, jinsi mvua kutoka juu mawinguni na kushuka kwenye ardhi, hairudi bure, bali hutimiza lengo lake. Hivyo ndivyo jinsi ahadi za Mungu zilivyo. Maana Mungu alituma ahadi kwetu sisi binadamu. Mungu hutuma ahadi kwetu sisi binadamu na kufanya agano nasi, na yeyote yule atakayemwamini na kumkiri, basi Mungu anampenda, anampa zile ahadi, anambariki, anamuinua. And that's why we are the living testimony of Jesus Christ. Why? Because our Lord, He normally give us what He promised. Mungu aliahidi afya, ndio maana tuko na afya. Mungu hutenda ahadi zake, hakawii wala hachelewi, hutenda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata watesi watakapokuja kinyume chako, Mungu aliahidi kukupa urithi. Mungu aliahidi kukupa ulinzi. Nataka usome nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wake wa 9 mstari mdogo wa 5. Kumbukumbu la Torati, that is Deuteronomy in English. Maandiko yanasema kwamba si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba sisi kuwa wanyofu kitafanya Mungu atoe maadui zetu katika mahali ambapo tunastahili kuwa. Bwana asifiwe sana. Bali ni uovu wa maadui zetu, maana adui ni mtu aliyejaa na uovu.
Mungu ameahidi kwamba sio kwamba atawatoa kwa sababu sisi ni wanyofu, sisi ni wakamilifu, bali atawatoa maadui zetu kwa sababu gani? Ya uovu wao. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu alitupa. Adui kila mahali alipokaa, kama ni sehemu yako, chochote alichokichukua cha kwako, Mungu anaenda kumuondoa mahali pale na kukuweka kumiliki ile area katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao tumenyang'anywa kile ambacho ni cha kwetu. Bwana asifiwe sana. Tulikusudia kuwa mahali fulani, tulikusudiwa kwamba sisi tungekuwa wamiliki wa kitu fulani, lakini maadui wakaja, na Mungu ameahidi kwamba ataenda kuwafukuza mbele yetu. Maana aliwaapia nani? Aliwaapia baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hizo ni ahadi. Aliahidi kwamba atatupa urithi, atatupa taifa, atatupa shamba, atatupa mali. Maadui wakaja wakanyakua, wakatawala. Mungu ahadi yake lazima ikamilike, lazima itendeke. Na maadui zetu kokote walikokalia, vyetu vilivyochukuliwa, tunaenda kufukuziwa na Mungu na tunaenda kumiliki, maana ni sehemu yetu. Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, ni Mungu wa ahadi. Akiahidi lazima atende, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu maana Mungu ahadi zake zote hukamilika. Alituahidi kutupa Yesu Kristo, akamleta Yesu, akaja akatuokoa, akatupa uhuru. Mungu aliahidi kutufungua kutoka kwa vifungo. Ni ahadi na lazima itimike. Kila kifungo kilichoshika maisha yako kinafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Maana alituahidi kwamba sisi tusifadhaike wala tusiogope, maana yeye yu pamoja nasi. Ni Mungu aliye pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Tusihangaike, tusifadhaike, maana yeye anajua kile ambacho tunahitaji. Mungu anajua kwamba tunahitaji kupona, tunahitaji kuwa na mali, tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji furaha. Vyote Mungu anajua, aliahidi kutupa vyote. Bwana asifiwe sana. Mungu alipowatoa watoto wa Israeli kule Misri, alipowavukisha bahari la Shamu, walipofika Kanaani, walipata kuona ile nchi ambayo walikuwa wameahidiwa kukaa ndani mwake. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wameahidiwa kukaa ndani mwake. Kule Mungu akawasaidia kupiga maadui zao, akawasaidia kupiga maadui kule, wakawa washindi. Mungu hutimiza ahadi zake. Mungu hutimiza kile ambacho ameahidi kumtendea mwanadamu. Na Mungu humpenda kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu humchukia, ila yule tu afanyaye dhambi, afanyaye maovu, ndio huchukiwa na Mungu. Lakini mwanadamu anapofanya kitu kizuri, anapokuwa na moyo wa haki, Mungu humpenda. Maana ni Mungu ambaye hufanya kazi na wote wampendao. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, nataka ujue hili kwamba zipo ahadi ambazo ziliwekwa juu ya maisha yako. Inawezekana kwamba leo unajiona umeisha. Inawezekana kwamba leo unajiona mahali ulipo haustahili wala haufai. Inawezekana kwamba unajiona kwamba wewe hautawahi toka mahali ambapo upo. Lipo tumaini.
Zipo ahadi ambazo Baba wa mbinguni aliziweka kupitia kwa baba yetu Abrahamu, baba imani. Tunaenda kubarikiwa, kufunguliwa, kuzaa. Kila kitu chetu kinaenda kuzaa, kuwe mashambani, mifugo, kila kitu ambacho unaenda kuhusika ndani mwake kinaenda kuzaa zaidi matunda, maana alituahidi kwamba, alimwahidi Abrahamu kwamba na uzao wake utakuwa mwingi. Bwana asifiwe sana. Ahadi za Mungu hutimilika katika maisha yetu. Kuna baadhi yetu ambao kitambo hatukuwa watu, tulikuwa watu tumepotea katika dunia. Tulikuwa watu ambao tulikuwa watenda dhambi, washerati. Hatukuwahi jua kwamba ipo siku Mungu atatuokoa. Hatukuwahi jua kwamba ipo siku Mungu atabadilisha hata wale ambao tulikuwa nao wakinitazama. Kwa mfano, wakinitazama kwamba leo hii nahubiri Injili, hawaamini. Kwa sababu gani? Ni kama Mungu aliahidi kwamba nitakuwa mtumishi wake. Mungu aliahidi kwamba atanibadilisha, ahadi yake ikatimia, akanibadilisha. Hakika Mungu ahadi zake zote hutimika katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, haijalishi ni wapi ulipo, kuna watu ambao wamekata tamaa katika maisha, wamekata matumaini. Kuna vitu viwili ambavyo huwa navichukia zaidi. Vitu viwili huwa nachukia zaidi: mamlaka na pesa. Hivi vitu viwili, mamlaka na pesa, hivi vitu ndivyo vimefanya maisha ya watu, vimefanya kwamba watu kama hawana hivi sasa wao sio watu. Watu wamejidharau. Kwa sababu gani? Hawana cheo chochote wala hawana fedha. Hivi vitu viwili vimefanya watu wamekosa matumaini, vimefanya watu wamekata tamaa, wamejiona kwamba wamekwisha. Yaani mtu hadi akili imefungika, hawezi akafikiria ni kipi ambacho anaweza akafanya akatoka katika hali ile. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu asipokuwa na pesa, yeye si mtu. Mtu asipokuwa na cheo hawezi akang'ang'ana akajitoa katika hali ya maskini. Mungu alituahidi kwamba na tutabarikiwa. Alituahidi kutubariki sisi. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu aliahidi kubariki mazao ya mashamba yetu. Aliahidi kubariki mazao ya mifugo zetu. Mamlaka na pesa vimefanya watu hata mtu aweza kafikiria kufanya kitu ambacho kitamtoa katika hali fulani ya umaskini. Na hapo ndipo shetani amegundua kwamba watu wanataka vitu hivi viwili, cheo na pesa. Ndio maana utapata kwamba watu wengi wanakimbilia Illuminati, wanakimbilia waganga, kisha na maana wapate pesa na wapate cheo. Hapo ndipo shetani amegundua. Lakini zipo ahadi za Mungu ambazo lazima tuziangalie. Sio lazima uwe na pesa, sio lazima uwe na cheo, lakini zipo ahadi ambazo Mungu ametuahidi kutufanyia sisi, hata kama pesa hazitahusika, lakini tutakuwa matajiri katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa tajiri pasipo na pesa, utakuwa tajiri pasipo na cheo, maana Mungu aliahidi kukupa baraka. Maana alimbariki Abrahamu na kupitia kwake tumebarikiwa. Abrahamu alikuwa tajiri wa matajiri, sio kwamba alikuwa na fedha, lakini Abrahamu alikuwa na mifugo wengi. Bwana asifiwe sana. Ahadi za Mungu lazima zitendeke katika maisha yetu. Ningependa kuzungumza sana kuhusu ahadi za Mungu, lakini sitaki kuchukua muda mwingi, maana hapa tuko online, but tungepatana face to face ningechukua muda mwingi kueleza kuhusu ahadi za Mungu. Mpendwa, jua kwamba zipo ahadi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Tusibambaike, tusipambane na hali ya dunia, tusing'ang'ane. Unajua tunang'ang'ana lakini hatujui tung'ang'ania nini. Lakini tutakapokaa chini tu focus, tufikirie vyema, tutapata zile baraka zetu, tutapata suluhisho la maisha kwa urahisi kabisa, maana ni ahadi ambazo Mungu aliziweka.
Kuna watu ambao hata katika maisha yao hawajasoma, hawajafanya chochote, lakini waligundua ahadi za Mungu, wakakaa chini, wakafikiria, wakapata suluhisho la maisha. So simple. Yaani mtu anafanya kitu simple anatajirika. Kitu simple, hang'ang'ani. Lakini sisi tunataka tung'ang'ane tupate vyeo vya juu, tupate kazi nzuri za juu. Ahadi zetu zipo. Sio lazima tupitie hapo kwanza tufike zile ahadi zetu. Just focus, just relax, and just meditate every promise that God promised to do for you. God never promised you that I will bless you through your education. But there is some promises that God made to bless us, to change our destinies. In the name of Jesus. Let us believe and pray. Father, in the name of Jesus, King of Glory, I come before thee at the time. Thank you, God, for thy word. Thank you, God, for the message that you have sent upon us, so that God, we can hear it and know that, God, you have some promises that you promised on our lives. In the name of Jesus Christ. Thank you, God, because you are achieving them. In the name of Jesus, you promised us to own the land. And God, no, God, you gave us the land that you are owning. In the name of Jesus Christ, God, you promised a lot of things, and you are doing them through the faith of our forefathers who are Abraham, Isaac, and Jacob. Thank you, God, King of Glory, because God, we are being blessed. We are being multiplied. In everything that we do is being multiplied by the powers of your mighty hand, because God, you promised to bless us. Thank you, God, for keeping us safe. Thank you, God, for giving us what we need. Thank you, God, for transforming our life. God, you have enlightened us so that, God, we can see your truth. We can know the secret of life in the name of Jesus Christ. Thank you for loving us. Whatever the world does not know, you have made us to know. My Father, King of Glory, there is none like you. As I glorify your mighty name, let thy power now come on every spirit, on every soul that is listening and is willing, God, to change, is willing to be blessed by you. Bless that person in the name of Jesus. Anyone who is sick, I am commanding out the spirit of sickness in the name of Jesus Christ. Let them be free. Let them be blessed. Concerning God, your promise, you are the God who heals their wounds. God, you promise to heal your people. Heal them in the name of Jesus. Bless them. Transform their lives in the name of Jesus. Open the doors of their incomes. Open, my Father, their minds. Feed them, God, with knowledge and understanding, so that, God, they can know the way and the means they can use to be blessed. They can use to change their life, to improve their life from the ground to the higher points in the name of Jesus Christ. My Father, I rebuke every work of Satan. I rebuke every work of witchcraft, every work of evil spirit that is against the souls of your beloved children. My Father, King of Glory, I block it by the pillars of fires in the name of Jesus Christ. My Father, every bondage, every chains that have been chained your people, that have been tied your people, my Father, King of Glory, I am freeing them now by thy powers in the name of Jesus. Thank you, King of Glory, because God, you are good. Protect us, God. Be with us, my Father, King of Glory. We depend on you in everything, in every situation. We don't have anyone to depend on apart from you, God. Receive your glory and your praises forever and ever. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen.